Valentino Mashaka Mashaka nadhani ndo amefunga goli la mapema zaidi sekunde ya 27. Tazama namna ambavyo aliutazama wakati ile cross inapigwa, namna ambavyo ali overlap. Na ukiona mchezaji anafunga goli la mapema namna hiyo, goli la mpira la mapema namna hiyo, maana yake ni kwamba amewahi kuamka. Yaani wakati wengine ndio wanajikusanya kusanya, yeye tayari ameshaingia ndani ya mchezo, yani yuko active. Hasa kwa dakika sekunde 27, maana yake tayari Mashaka Mashaka ameshaamka, ameshakuwa active na ameona udhaifu wa mpinzani na kuweza kunufaika naye. Goli lake lilikuwa ni muhimu mno kwake yeye mwenyewe na kwa Simba Sports kwa ujumla, kwa sababu Valentino Mashaka Mashaka ni moja kati ya silaha yetu muhimu sana Simba Sports Club kwa upande wa wazawa, na sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunamlinda na kumtunza vizuri, kwa sababu tunafahamu kwanza ni kijana mdogo miaka 20, lakini ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo anapoendelea kupata nafasi ya kucheza na kufunga anaimarika zaidi, na huyu ndio akina John Bocco wa baadaye, huyu ndio akina Musa Hassan Mgosi wa baadaye.
Awesu ameshindwa kuendelea na mchezo, pengine dokta anasemaje kuhusiana na majeraha?
Sijapata bado confirmation kutoka kwa daktari kama jeraha lake Awesu Awesu ni kubwa ama anaweza kurejea kwa haraka katika uwanja wa mazoezi. Mpaka nitakapouliza. Nipe muda kidogo ndugu mwandishi.
Kuhusu ubaya ubwela, gari imewaka, Tabora zamu yake inafuata.
Ya, mechi ya leo ilikuwa ni maandalizi kuelekea mechi yetu ya tarehe 2 ya mwezi wa pili dhidi ya Tabora United. Na mechi hii ni watangazie tu wana Simba ya kwamba hii ni mechi ngumu kweli kweli tunakwenda kucheza. Nadhani mmeshaona ahadi ambazo wameshaanza kuahidiana watu wa Tabora, na mara zote mechi za kuahidiana hizo zimekuwaga ni ngumu sana kwa upande wetu, kwa sababu wachezaji wanaingia kucheza wakitafuta kile ambacho wameahidiwa. Na mtu kama wa Tabora ukimwahidi milioni 50, maana yake umemchanganya huyo, maana yake umeshainunua akili yake. Maana yake ni kwamba huyo mtu sasa anaweza kwenda kufanya lolote ili apate hiyo milioni 50. Kwa hiyo ni mechi ngumu kweli kweli, wale watu watakwenda kujitoa kwa hali na mali kupigania milioni 50 ile. Lakini sisi letu ni moja tu, pamoja na kwamba umeahidiwa fedha, lakini njoo ucheze kistaarabu. Tuliwaona wenzao wakina Singida nani wale Singida majina mengi waliahidiwa fedha nyingi
Singida wa Tanzania.
wakaja wakawa wanacheza mpira wa hovyo, wanacheza kwa nguvu, wanataka kuumiza wachezaji wetu simply because wameahidiwa donge nono. Kwa hiyo Tabora waahidiane wanachoweza kuahidiana, lakini waje wacheze football ya kistaarabu. Sisi hatuna mashaka na maandalizi yao, tunaamini katika ubora wetu, ubora tuliokuwa nao, tuna uwezo wa kuifunga timu yoyote Tanzania hii. Kwa hiyo twendeni wana Simba, twende tukapambane. Tuna rekodi nzuri sana mbele ya Tabora. Hapo hapo nyumbani kwao tushamfunga mabao 4-0, lakini hiyo ni mwaka jana, hiyo ni msimu uliopita, na huu ni mwaka mpya, na hii ni Simba mpya, na ile ni Tabora mpya. Twendeni tukapambane. Kila mwana Simba kuanzia sasa aanze maandalizi anayoyaweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi mbele ya Tabora.
Semaji, kipindi ambacho mnapanga pumzi ya moto ya michuano ya kimataifa, wenzenu wametolea macho kwenye makombe haya ambayo yamebaki nyumbani, lakini nyinyi tunaona kama mpo kasi sana kuyabana hadi haya nyumbani.
Ya, dhamira yetu ni kufanya vizuri kwenye kila shindano ambalo tutashiriki ama tunashiriki msimu huu. Hata likianzishwa hapa Samia Cup, na lenyewe tutakuingia kwa lengo la kwenda kuchukua hilo kombe. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambako tumebaki peke yetu, huko tumewekeza akili na nguvu kubwa ya kwenda kufanya vizuri. Na sasa tuko zetu robo finali, tunasubiri tupangiwe draw, tumjue mpinzani wetu, tuanze mipango na mkakati kuelekea katika mchezo huo. Lakini kwenye kombe la NBC, ligi kuu ya NBC, malengo yetu yako very clear, Tunautaka ubingwa huo na tunakoelekea ni kuchukua ubingwa huo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB nalo hivyo hivyo, malengo yetu ni kuchukua ubingwa huo, na tumeanza hii leo kwa ushindi dhidi ya Kilimanjaro Wonders, lakini malengo yetu ni kuchukua ubingwa huu. Kwa safari yetu ni kwenda kuchukua ubingwa wa kila shindano ambalo tuna. Kwa kama kuna mtu anatolea macho, kutolea macho huwa hakukupi mafanikio. Inachokupa mafanikio ni ubora. Simba tunao timu bora ya kuchukua kila ambacho kiko mbele yetu msimu huu.
Sawa Simba. Kimya kimya, lakini tunyima ubwabwa.
Nasema
Maombi yanaendelea, yanalipa.
maombi.
Pili, akademi yenu hiyo.
Semaji umetunyima ubwabwa.
Swali lako unalifumba fumba sana.
Upande wa pili maombi yanaendelea.
Hebu
Israel Mwenda anaombewa pia.
Semaji umetunyima ubwabwa.
mambo ya imani hayo. Maswali yameisha?
Semaji, kuna swala ambalo watu wataka kufahamu vizuri.
Ndio. Ndio Lugano.
Barua ambayo mlipeleka serikalini kwa ajili ya kuomba uhamiaji. Vipi mpaka dakika hii maendeleo yakoje?
Ilikuwa ni mwisho wa wiki. Kwa hiyo weekend hatukupata majibu yoyote kwa sababu ni mapumziko. Na kesho Jumatatu na Jumanne nimesikia hakuna kazi. Kuna mkutano wa nishati. Unafahamu mkutano baba? Marais wengi wako hapa. Kwa hiyo hakuna mipango. Kwa hiyo tunategemea pengine kuanzia Jumatano tuanze kupata mrejesho juu ya kile ambacho tumekiomba mamlaka husika.
Ni kwa nini sasa
Ambao umepeleka huko, labda tukafahamu kwamba wachezaji gani ambao mnataka kuombea uraia.
Orodha ya wachezaji ambao wameomba kuwa raia wa Tanzania inabaki kuwa ni baina ya mchezaji Simba Sports pamoja na mamlaka husika. Baada ya majibu kutoka, tutawatangaza, jamani, huyu hapa ni Mtanzania mwenzetu, huyu hapa naye ni Mpogolo, huyu hapa naye ni Mjita, muda ukifika. Lakini kwa sasa tungependa kuweka wazi tu idadi ni kwamba wachezaji 9 wameomba kupatiwa uraia wa Tanzania.
Kuna maswali kwenye hilo swala la kwenda Simba kwenda kuombea uraia wachezaji. Ni nini ambacho kiliwasukuma nyie kama Simba kwenda kuombea uraia? Kwa nini Simba wenyewe?
Hakuna ambacho sisi kimetusukuma. Uraia ni jambo la mtu binafsi. Mtu ambaye ameridhika na Tanzania, amejipima ya kwamba anastahili na yeye kuwa Mtanzania. Sasa hawa wachezaji wa Simba ni wachezaji ambao wameletwa Tanzania na Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba sisi ndio wasimamizi na walezi wao. Kwa hiyo wachezaji wameonyesha dhamira yao ya kutaka kuwa Watanzania, na sisi kama walezi wao ni kuwasaidia kufuata zile procedure ili wawe Watanzania. Na ni jambo la kufurahisha mno vijana hawa wakifanikiwa kuwa Watanzania. Tutafurahi sana na nyie wote mtafurahi.
Mfumo ambao ulitumika mpaka kufikia haya maombi na nyie mkakaa mkasema mnatakiwa kwenda kuomba kwa niaba yao, ni mmoja mmoja walijikusanya wenyewe kwanza, mmoja mmoja.
Moja moja. Bana, mimi nataka kuwa Mtanzania, njoo andika jina lako. Mimi nataka kuwa Mbongo, njoo. Bana, mimi nataka kuwa Dar es Salaam, njoo bwana. Kwa hiyo kujikuta wamefikia 9.
Unafikiri Ahmed, katika hao wachezaji wa Simba
Kila mtu mkoa wake.